Okay, bana mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na dada wa Ratifa, dada mlezi wa Ratifa, dada ambaye anakaa karibu sana na Ratifa, Ratifa ambaye kidogo ana matatizo ya macho, akiwa ana changamoto ya kutokuona, hawezi kuona kabisa saizi, lakini huyu ndiye dada ambaye anamlea, ndiye dada ambaye anamwangalia kwa karibu sana Ratifa. Tupo naye hapa, kuna mawili matatu tunaenda kuongea naye. Dada, habari ya saizi?
Salama, mambo?
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Habari ya majukumu?
Nzuri, tunamshukuru Mungu. Karibu.
Pole kwa yanayowasibu.
Asante. Asante sana.
Tumeona hali ya Ratifa bado inazidi kuwa mbaya. Shida ni nini? Wewe kama mtu wa karibu sana na Ratifa.
Yaani si hata nikwambie nini. Ndio kama hivyo unavyomwona macho, analalamika macho hayaoni. Anapata shida sana. Ndio hivyo, shida ipo kwenye macho.
Tunaona ana tatizo la kuona. Tulijua ni hali ya muda, tulijua ni hali ambayo itakuwa ni ya kawaida sana kwamba ni ya siku mbili tu itakuwa imeisha. Lakini tunaona ni tunasema ni hali endelevu. Hali yake imekuwa ni mbaya sana, mbaya sana. Hawezi kuona kabisa. Na sijui nani aliyomtafutia ile fimbo. Ni wewe ndio uliyomtafutia?
Mimi ndo nilomtafutia ile fimbo kwa ajili ya ili iweze kumsaidia. Kwa sababu yaani huwezi muda wote unaweza ukamshikilia, lakini lazima awe na support ambayo ndio ile fimbo. Na sasa hivi imefikia hatua yani yanamuuma afu haoni. Ni kama masiara masiara tu. Lakini ukweli ndio huo.
Lakini nje ya anachokiumwa, ni changamoto zipi ambazo mnazipitia? Yaani kumhudumia mpaka atoke nje, arudi ndani, akaoge na nini. Kuna changamoto gani ambazo unazipitia wewe kama dada unasema kweli nateseka na Ratifa ananitesa sana?
Changamoto zipo. Hivi unajua mtu kutokuona sio jambo dogo. Alafu kama unavyojua macho ndo kila kitu. Yaani bora uwe una mkono, lakini uwe na macho. Unajua kuona ndo kila kitu. Bora usio unasikia, lakini macho ukawa nayo ukaona ona. Si unanielewa? Kwa changamoto zipo tena ni kubwa. Kuna muda akikaa kulia analia. Mimi dada, mimi mdogo wangu ndo sioni tena kweli. Kila kitu mpaka, yani kila kitu mpaka nitoke naye nje. Niende naye kumuogesha uani, kwa sababu haoni. Kwa hiyo nafikiri anajisikiaje? Kwa changamoto kubwa ndio hiyo, kwamba kila kitu lazima nimsaidie aweze kufanya mwenyewe.
Kuna muda tumemkuta yupo nje akiwa amekaa. Tukamuuliza ni nani aliyokutoa nje, tukajua labda ametoka mwenyewe, akasema ni mdogo wangu na amenitoa nje, nipo hapa, baadaye atanirudisha ndani. Labda kuna kwa muda wako wewe na unapata muda gani wa kufanya kazi, kwa sababu nimeshagundua ni unatumia muda mwingi sana kumwangalia Ratifa.
Yaani kuhusu swala la Ratifa nisikufiche. Mambo yangu mengi asilimia kubwa yamesimama. Yaani kama sasa hivi ndo kabisa. Hata nikisema nitoke natoka labda dakika lisali moja kwa sababu ya foleni nini na kurudi, naangalia tu ofisini na kurudi. Siwezi nikamwacha ndugu yangu yupo katika hali hii. Kila kitu ananitegemea mimi. Si unanielewa? Kwa kama hata nikisema natoka, kuna mtu atakuta aweza kaa anakaa ndani tu. Lazima tu akishaoga nini ambaye tuende nje ukapigwa na upepo. Ndio kama vile mmemkuta amekaa hapa nje. Sijui unanielewa? Lakini changamoto nyingine ambayo kwangu mimi naiona kama ni kubwa, mambo yangu mengi huwa yanasimama. Kwa sababu afadhali mtu angekuwa anaona, si unanielewa? Sasa kama hivi huyo haoni, hata ukimwambia chakula hicho hapo, macho hayaoni, atachukuaje hicho chakula? Kwa muda mwingi lazima niwe naye karibu. Lazima niwe naye karibu.
Kwa hata shughuli zako haziendi.
Nyingi sana zimesimama, na ndio maana hata leo hii umenikuta hapa.
Basi sisi tuifahamu, labda ukimtoa nje kama vile tulivyomkuta asubuhi, Utaenda utafanya mambo yako, baadaye utarudi. Hiyo haiwezekani kabisa.
Wewe, unajua mimi Ratifa ni ndugu yangu.
Mm.
Yaani nimtoe akae nje, kama jua ndo linawaka kali, atamnyanyua nani kumuingiza ndani ya mtu aone?
Mm.
Huyu ni ndugu yangu, siwezi kuishi naye kwa namna hiyo.
Kwa hiyo utakuwa kama vile unamtesa.
Ya, siwezi kuishi naye kwa namna hiyo kabisa.
Mm.
Yaani lazima tu nihangaike naye.
Lakini katika mahangaiko yote hayo mnayopitia, sisi cha kutushangaza zaidi tumesikia Ratifa anameza Panado kutuliza maumivu, yaani ndiyo dawa pekee anayoitumia. Shida ipo wapi? We kama dada ambaye unamwangalia dada yako, we kama mwanamke mwenye uchungu unamwona mwanamke mwenzio anateseka, utakubali kweli mwenzio ameze tu Panado kutuliza maumivu, na ili hali unajua kabisa kila siku haoni, hazidi kuona, hali inakuwa ni mbaya zaidi? Kwa nini mmeruhusu haya mambo yanaendelea kutokea? Hamna dawa yoyote ambayo umepambana labda kumletea dada yako?
Sasa, hebu ngoja nikwambie.
Mm. Mm.
Yale macho yameanza tu kama utani utani.
Mm. Mm.
Unajua kabisa kwamba macho chanzo chake ni nini. Si unanielewa?
Mm.
Naanzaje tena kuhangaika naye hospitali?
Licha ya hospitali kuna njia mbadala ambazo unajua kabisa kwamba hapa chanzo ni kitu fulani. Kuna mjomba, kuna mganga, kuna nani.
Hapo hapo
Kwa nini usipambane badala ya kusubiria mjomba waletee labda dawa kwa ajili ya kumsaidia dada yako?
nikwambie kitu, mimi mjomba, sisi mjomba kwetu ni kama baba, tunamheshimu sana.
Mm.
Kwa kila kitu tumemwachia yeye. Si unanielewa vizuri?
Mm.
Mjomba taarifa hizi anazo na yupo analihangaikia hilo swala, na siku mbili hizi hajaja kusema kweli, toka hili swala limekuwa kubwa hivi.
Mm. Mm.
Alikuja tu akamchungulia na kuondoka.
Mm.
Lakini anakuja na bila shaka nadhani atakuja na dawa.
Mm. Mm.
Hawezi tu akaja tu hivyo, sababu alishamuona hali ya mgonjwa, lazima ahangaike.
Mm.
Kwa mimi nahangaika na mgonjwa kumwangalia hapa nyumbani, kumpikia nini, lakini wakati huo upande mwingine kuna kitu ambacho wanakifanya.
Mm.
Kuna kitu ambacho wanakifanya. Sio kwamba tumekaa tu.
Mm.
Hapana, sisi tuna mjomba bwana.
Mm. Na mjomba taarifa anazo.
Anazo.
Na ahadi yenu aliwaahidi nini kuhusu baada ya kusikia kwa Ratifa anaumwa? Aliwaambia nitakuja na mizigo ya kutosha au alisema nitakuja tu kumsalimia?
Hapana, alisema tu tusubiri, tuwe na subira, tumuombe Mwenyezi Mungu, sababu sisi tunamtegemea Mungu.
Mm. Mm.
Yaani sasa hivi imefikia hatua tunaona tu bora tumwachie Mungu tu.
Mm.
Kwa sababu kila siku linaibuka hili, linaibuka hili, linaibuka hili. Sio, unanielewa?
Mm. Mm.
Kwa mjomba ndo tunamsubiri, anaweza akaja, hata akija atakuja na dawa. Mimi siwezi kwanza kuhangaikia dawa wakati mjomba akashasema atafanya nini?
Mm.
Atahangaikia. Na lipo mikononi mwake.
Mm. Okay, mtazamaji, huyo ni dada yake.